Pandisha huko tena. So wakati fulani unafikiri hapa ndio umefika, unaanza kujivuna, unaanza kuinua, kutengeneza mambo mbalimbali. Wanasema tu watumishi wa Bwana, hebu jua tu hivi kwamba ipo siri ya kusikia na kutenda. Ikiwa utafaulu katika jambo moja, siri iliyopo ni hivi kwamba ukifaulu kutendea kazi kweli moja ambayo Mungu amekwisha kufundisha, Mungu atakupandisha viwango, atakupeleka kwenye kweli nyingine, atakupeleka kwenye siri nyingine. Kuna wakati Mungu alikupa tu maarifa kwamba fanya hivi na hivi na hivi, biashara yako utatoka. Haimaanishi tu ndio hayo maarifa yameishia hapo. Ikiwa ungenyenyekea hapo, Mungu anaweza kufungulia tena fahamu, maana kufanya ile biashara ni matokeo ya kile ambacho kilianza katika fikra kwanza. Bwana atabariki tena fahamu zako, alafu zitawaza jambo ambalo hujawahi kuwaza. Wakati unawaza itakuwaje, mimi nitakuja nijengaje kwa hali hii nilionayo, Mungu ataleta, atabariki ufahamu wako, alafu utashangaa siku moja unaamka unapata maarifa kwamba fanya hivi, kachukue kile na kile, fanya hivi, alafu unashangaa kwa kuwa jambo lolote unafanya pamoja na Mungu linafanikiwa, unaenda viwango vingine. Kwa nini? Mungu ameona, ameheshimu, kwa sababu umenyenyekea katika hii hatua ya kwanza. Yesu atusaidie watu wa Mungu. Nadhani nikwambie mtumishi wa Mungu, unapodhani naendelea sana, sasa nifike mwisho wa kusema hivi, wa kuhitimisha hitimisha. Pengine umechoka, pengine toka umeanza uimbaji, pengine usipende kusikiliza tena na tena, lakini nataka nikwambie mtumishi wa Bwana, nimalize hata kwa kusema hivi kwamba mtumishi wa Mungu, je, unataka kuona Mungu anafanya makubwa kwenye maisha yako? Onesha kwanza kutendea kazi kile ambacho umekwisha kujifunza. Hata kama ningelileta somo lingine na masomo mengi ambayo Mungu amenipa, lakini leo nikapewa neno hili ya kwamba labda tutakuwa na somo lingine kwa ufupi kama muda utapatikana baadaye, lakini leo nikapewa neno hili ya kwamba si furaha ya Mungu kuona tu tunaishia kusikia, lakini furaha ya Mungu.